Habari zenu, na natumaini mnaendelea vizuri na mmeanza wiki yenu vizuri, na kwa wale ndugu zangu Waislamu naamini mnaendelea na mfungo wenu vizuri. Mnamtania radhi kwamba episode hii imechelewa kurekodiwa kwa sababu ya masuala mawili matatu ambayo yako nje ya uwezo wangu. Kama tunavyokumbuka, episode ya mwisho tuliongea masuala ya msingi kuzingatia unapotaka kuanza biashara. Lakini nataka pia tuelewe kwamba hizi episodes ambazo nakuwa na rekodi kama nilivyoahidi pale mwanzo, basically ni kwa ajili ya kumsaidia mtu kuweza kuanzisha na kuendesha biashara yake vizuri zaidi. Lakini nimeona kwamba kabla sijaingia sasa kwenye vile vipengele vitano ambavyo nilivyoviongea, ambavyo ndio itakuwa ndo msingi wa maongezi yangu. Kipengele cha kwanza kabisa ni financial management. Sasa kwenye masuala ya financial management normally kunakuwa kuna mambo mawili. Kuna financial management kwa maana ya kumanage ile finances zako katika biashara, na kuna masuala ya kumanage finances zako kwenye wewe mwenyewe individually, kwa maana ya wewe mwenyewe, maisha yako mwenyewe, familia, household level and all that. Sasa nimesema kabla sijaenda kuongelea jinsi ya kumanage finances kwenye kampuni na biashara yako in general, labda kidogo nigusie jinsi ya kumanage finances zako personally, tunaita personal finance, kwa sababu kama hautaweza kuwa na ufahamu na discipline ya kumanage your personal finances, hata finances za biashara yako na kampuni yako hutaweza kumanage. That's the reality. Kwa hiyo hata kama utapata mapesa na utapata utajiri mkubwa kwenye biashara yako, biashara ikakua, ukapata mauzo makubwa na kila kitu, revenue ikagrow, all that, na biashara ikagrow vizuri, kama wewe personally ambayo ndio owner ile biashara hujui jinsi ya kuweza kusimamia fedha zako, ile tabia yako ambayo sio nzuri ya kumanage finances itaingia mpaka katika level ya kampuni na kampuni yako itakuwa short lived. Kwa hiyo nikasema wacha tu nigusie basics za kufahamu kwenye masuala ya personal finance. Sasa tunapoongelea masuala ya kumanage finances zako katika personal level au personal finance, tunaongea ni ule mchakato mzima wa maamuzi, kupanga na jinsi ya kusimamia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na fedha zako. Na masuala haya ni mengi, ikiwemo kipato chako, kwa maana ya kwamba jinsi ya kuongeza kipato, jinsi ya kuwa na kipato zaidi ya kimoja na masuala kama hayo. Lakini swala la pili ni jinsi ya kuweka akiba, kwa maana ya saving. Lakini swala la tatu ni jinsi ya kuwekeza zile fedha ambazo umesha save. Umenifahamu? Kwa hiyo baada ya kuweka alafu umepata kipato, umefanya saving, then tuna expect kwamba utafanya nini? Utainvest kile ambacho kimebaki. Kwa hiyo tuelewe masuala mazima ya investment. Lakini sio hilo tu, kuna masuala ya kodi ambayo lazima ufahamu wewe as an individual, aina gani za kodi ambazo zina unatakiwa wewe uzilipe na sheria zinasemaje kuhusu hizo kodi, kwa sababu kuna kodi ambazo unatakiwa ulipe as a person na kuna kodi ambazo zinatakiwa zilipwe as a company. Lakini pia kitu kingine cha msingi ni jinsi ya kuangalia masuala ya bima, kwa sababu bima pia inaendeka pia katika personal level. Kuna masuala ya bima ya afya, kuna masuala ya bima sijui ya gari, na hizo ni expenses, lakini pia ni savings kwa ajili ya uncertainties ambazo unakuwa hujazitegemea huko mbele. Lakini pia kuna masuala mazima ya jinsi ya kupanga maisha yako wewe ukishafika ule muda kwamba huna uwezo wa kufanya kazi tena, tunasema retirement planning. Na retirement planning is not necessarily kwamba ukifikisha miaka 60 kama watu wengi wanavyofikia au miaka 55 ambao ndio kipindi cha watu kustaafu kwa umri. Kuna njia nyingi za watu kustaafu. Unaweza kustaafu kwa maradhi, kama umepata maradhi ambayo huwezi tena kufanya kazi. Imagine leo hii umetoka nje, umepata ajali ya gari, au labda ajali ya moto, ajali aina yoyote ile ambayo inakufanya wewe ushindwe kufanya kazi zako. What do you do? Kwa sababu umefanya savings zako kwa ajili ya kuretire, then unaweza kulipa yale mafao yako na akakidhi haja zako kipindi katika hali ambayo huwezi kufanya kazi. You see? Na jambo la mwisho kabisa ni masuala mazima jinsi ya kuweka budget yako vizuri. Sasa sababu haya mambo yote haya huwezi kuyafanya, you need to budget. Lazima uwe una utaratibu wa kuweka bajeti yako ili ujue kwamba nategemea kipato hiki, nategemea matumizi haya, na nategemea kutoa kiasi hiki kwa ajili ya uwekezaji na masuala mengine. Sasa nitagusia kila eneo kidogo kidogo kwenye kila episode. Kwa hiyo nitaomba wale ambao wanakuwa wanasubiri niongelee finances katika biashara, Wa hold on, wawe patient kidogo, kwa sababu nataka nigusie hapa, kwa sababu experience ambayo tunayo kwenye masuala mazima ya kutoa ushauri kwenye makampuni, especially small business, ina indicate kwamba kuna problem kubwa sana ya management ya finances at personal level, na watu wamekuwa wakichanganya between finances za biashara na finances za kwake yeye mwenyewe. Sasa kabla sijaenda huko kwenye biashara na jinsi ya kuseparate the finances hizi mbili, at least basi watu tupate knowledge ya jinsi gani ya kuweza kumanage hizo finances za kwetu sisi wenyewe, kwa sababu kumbuka, ili biashara yako iweze kufanikiwa kwenye masuala ya kumanage finances at business, at company level, lazima wewe business owner ujilipe mshahara. Utakiwa kuwa una withdraw pesa as you wish, hata kama kampuni ni ya kwako. You must be able to set a salary pembeni ambayo itakidhi mahitaji yako wewe as an individual. Sasa huu mshahara ambao unaopata pia uweze kumanage vizuri, ili usiwe unarudi mara kwa mara kwenye kampuni kuja kuchukua fedha zingine, because if you fail that, ukishindwa kusimamia mshahara wako ambao wewe umejilipa kwenye kampuni ukawa unaisha mapema, what happens? Utakuwa kila saa unaenda kwenye kampuni unamwambia mhasibu, hebu nipatie kiasi kadhaa, nipatie kiasi kadhaa, na kama wewe you are the only signatory, utaanza kwenda kwenye bank account na kuanza ku withdraw pesa, na that will be a bad sign ya biashara yako. Sasa leo nataka niongelee masuala ya saving, jinsi ya kuweka akiba. Ile process ya kuweka akiba ndo inaitwa saving, na vile ambavyo vimewekwa akiba ni savings in S mwisho. Kwa hiyo tunaongelea jinsi gani ya kuweka akiba, na kwa nini tunataka tuweke akiba? Why? What's the point? You know? Kwa nini mtu tu asipate kipato chake akaishi tena, ukikiisha na ana uhakika tena kupata kipato kama ni mshahara, ana uhakika kwamba mwisho wa mwezi tunaingia mshahara? Hapana, we need to save. Why do we save? Kwa sababu tuna face a lot of uncertainties na mambo mengi ambayo tunakuwa tuyategemei. Kama nilivyosema, kuna kupata maradhi, kuna kuuguliwa labda na mkeo au mumeo au wanao au wazazi au watu ambao wanakutegemea. Kuna masuala ya hali za maisha kubadilika, kwa maana ya kukosa kazi yako, labda kufukuzwa, kusimamishwa, things that we see sasa hivi vinatokea mara kwa mara. Kwa hiyo kama ulikuwa na savings zako zinaweza at least zikakukeep floating kwa kile kipindi kabla hujaweza kufanya mambo yako mengine. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya saving. Na siku zote unapokuwa unashindwa kufanya saving huo unajikuta katika matatizo makubwa. Mwaka 2014 kuna survey moja inaitwa FinScope survey ilifanyika na ili indicate kwamba 90% ya watu ambao walihojiwa Tanzania walikuwa hawawezi kumiti mahitaji, wanaishiwa pesa kabla ya kutimiza mahitaji yao ya msingi. Yaani kama umechukua watu wale ambao waliohojiwa kama ni watu 100, then watu 90 hawana uwezo wa kukidhi mahitaji yao kwa sababu wanaishiwa pesa kabla muda wa yale malipo haujafika. What I mean, kama wewe unatakiwa umlipe mshahara dada nyumbani kwako, ikifika ile tarehe huna uwezo wa kumlipa kwa sababu pesa umeishiwa. Kama unatakiwa ulipe rent, wewe kodi ya nyumba, ikifika ile tarehe ya kulipa kodi huna zile pesa. Kama wewe unataka kulipia bili ya maji, ikifika tarehe huwezi kulipa kwa sababu huna ile pesa. You see, kama unatakiwa umlipe mwanao ada, ikifika tarehe ya kulipa ada huna ile pesa. Hivyo vitu vyote vinaelezea hiyo 90% ya watu. You see? Na moja ya matatizo makubwa ambayo yanapelekea hali hii ni swala zima la kutoweza kuweka akiba ambayo sasa ndo itaweza kulipia mahitaji hayo yatakapofikia. Lakini pia nikasema kabla sijaendelea na kuongelea masuala ya savings kwa maana ya ndo mada ambayo nataka niongelee leo, niongelee haraka haraka signs of poor financial management. Yaani wewe utajuaje kwamba mimi sisimamii fedha zangu vizuri? Hivi vitu nimekuwa nikiviongea mara kwa mara na nimekuwa nikiviposti kwenye social media page zangu Instagram, LinkedIn, wale ambao wana follow. But keep on talking of issues of personal finances na dalili zake na jinsi ya ku overcome and manage all that. Sasa labda niongelee quickly vitu gani vikitokea vitakwambia wewe kwamba Salum, sasa you are in a bad shape, you need to take care of your finances. Kitu cha kwanza kabisa kama nilivyosema mwanzo is running out of money before when the money is needed.
You see, ukiona na hali hiyo ujue sasa kuna changamoto hapa, unatakiwa uisimamie, uifanyie kazi. Kitu cha pili ni kuwa na madeni mengi, too much debt. Kuchukua madeni si jambo ambalo unakatazwa kuifanya na si jambo ambalo ni jepesi kulipa, kwa sababu you can imagine kama 90% ya watu wanaishiwa pesa kabla hawajafikia muda wa kulipa gharama zao, what happens? Manake they borrow, inabidi wakope ili wa meet zile expenses. But how do you borrow? Who do you borrow from? At what cost? Umeelewa? With what terms na vitu kama vile. Sasa unaweza ukachukua deni, ukaweza ukachukua mkopo, na sasa hivi kuna mikopo, kuna watu ambao wanachukua mikopo yenye riba na kuna watu ambao hawachukui mikopo yenye riba kutokana na imani zao, especially Waislamu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anachukua mkopo wenye riba, you can imagine kwamba unachukua mkopo wenye asilimia kubwa zaidi ya kipato ambacho wewe unapata. Mwisho wa siku what happens? Labda wewe umechukua mkopo unategemea kwamba utaulipa kwa faida ambayo unapata kwenye biashara, lakini interest rate umechukuliwa wewe ni 30% kwa mwezi, au loan sharks wa mtaani, na amekwambia umlipe mkopo wake ndani ya miezi 3, but in the real sense biashara yako wewe, the gross margin ambayo unaipata wewe is less than 20%, lakini umechukua mkopo ambao una what, 30%. Mwisho siku ni kwamba kile kipato chako hakiwezi kuservice ule mkopo. So you find yourself in a situation kwamba inapofika muda wa maturity ule mkopo na huwezi kulipa, what do you do? Na uliweka security labda gari yako, nyumba yako na vitu vingine, ili kisiuzwe kile kitu, what do you do? Unaenda kukopa sehemu nyingine ili kulipa mkopo ambao umemature. So you take another debt to pay off another debt, na hiyo inaenda inakuwa ni hivyo hivyo, inaenda inazunguka. Kwa hiyo unaingia kwenye kitu inaitwa debt circle, unakuwa unazunguka humo humo, you get trapped, unakuwa unashindwa kutoka. Ukiwa katika mazingira kama haya, then you need to manage your finances well. Kitu kingine ni watu kufanya maamuzi mabaya when it comes to issues of investment, making bad investment. Kila mtu kila siku unakutana na watu wanakwambia, "Unajua nilikuwa na fedha zangu kiasi fulani niliingiza sasa fulani zilikwenda na maji. Yani bana aisee maisha haya." You know, such stories you hear quite often. Na anaendelea kufanya vile. Kwa if that happens to you, then probably unatakiwa ukae chini ujiulize kwamba una changamoto ya kumanage your finances. Issue zingine ni kutokuwa na utaratibu kujiwekea fedha kwa ajili ya dharura, tunaita emergency fund, ili dharura zikitokea zile uweze kukidhi mahitaji yako. Swala lingine ni kushindwa kulipa bills when they are due. Hii ni changamoto ambayo inatokea watu wengi kama nilivyosema pale mwanzo. Kwa hiyo inapotokea hali hii kwamba unatakiwa ulipe bills, bills, bills na zinafika muda wake huwezi kuzilipa, then hii ni ishara kwamba you are not managing your finances well. Hii ni changamoto ambayo watu wote tunakutana nayo. Kwa hiyo it's a sign kwamba you need to work on that. Na mwisho ni swala ambalo unaweza likakwambia wewe ni ishara kwamba you are not managing your personal finances well, ni pale unapoona ukisikia kwamba leo hii, sijui kesho Jumamosi kutakuwa kuna semina ya jinsi ya ku triple your money from 1 million to 3 million in one week, you rush to that seminar. Siku nyingine ukisikia sehemu nyingine you rush, tunasema you rushing to get rich quick schemes. Ukijiona una that attitude, then jua kwamba una tatizo la kumanage your personal finances katika eneo la investment, kwamba unafanya mambo bila kuwa na kitu tunaita financial literacy. Kwa hiyo hizo ni ishara kwamba unatakiwa ukae chini ujiulize how do you go about that. Sasa sielezei kwa kina hayo maswala kwa sababu leo nilikuwa nataka nielezee maswala ya saving. Sasa how do you saving? Kwa hiyo katika uchumi, from economic point of view, wanasema saving inafanyika pale ambapo your income is greater than your expenditure or your expenditure is less than your income. Kwa maana ya kwamba kama unapata shilingi 100 na matumizi yako ni shilingi 80, kile kinachobakia cha 20 ndio kiasi ambacho unaweza kuweka akiba. Huwezi kuweka akiba kama your income is lower than your expenditure, kwa sababu tayari una nini? Una deficit. Once you have a deficit, huwezi kufanya saving. That's the reality. Na kama huwezi kusave, huwezi kuinvest. That's the fact. Kwa sababu investment is a function of saving. Na saving is the function of income is higher than your expenses au your expenses are lower than your income. Kwa maana kwamba kama kipato chako kiongezeki, then you need to manage your expenses. Kama kipato chako kinaongezeka, then you can manage kutimiza mahitaji yako as they go along. Kwa hiyo that's very important to understand. Sasa unawezaje to assume kwamba sasa umeweza kupata kufanya some savings, how do you go about that? Siongelei investment Kwa maana ya kugenerate return. Naongelea kuweka pesa kwa ajili ya siku ukizihitaji zile fedha you can access na kufanya nini na kuzitumia, na kama utaamua kuziinvest, well and good. Kwa njia ya kwanza ambayo ni haraka inajulikana ni kuwa na kitu naita kuweka fedha katika akaunti za muda maalum, fixed term deposits. Na hizi they don't only save your money, lakini pia zinakupa a sort of return kwenye ile fedha ambayo wewe unaweka. Lakini purpose kubwa ni kusave, ili unaweza kuwa labda wewe pesa umepata leo milioni 10, lakini probably milioni 500 huzihitaji immediately, but you may need them after certain period of time. Kwa hiyo unaweza kuzichukua zile fedha ukaenda kuziweka kwenye fixed deposit labda ya miezi 6. You see, kwa maana kwamba then utahitaji ile pesa au ya mwaka mmoja, kwamba ule mwaka ukifika utaenda kudraw zile fedha zako. Sasa pia hapa kwenye masuala ya fixed deposit pia kuna, kwa sababu najua ni na audience ya watu tofauti. Kwa hiyo kuna audience ya watu ambao I understand they listen to this video hawawezi kuweka fedha kwenye fixed deposit za conventional bank kwa sababu zina charge interest. Kwa hiyo kuna benki za Kiislamu pia ambazo zina utaratibu wa kuweka amana za muda mrefu. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na hizo benki na zikakupa utaratibu wa jinsi ya kufanya fixed term deposit. Kwa hii inakuprotect wewe kwamba fedha, the money that you don't need today, you can keep it in the future when you need it the most. Kwa hiyo ukawa umeweza kujisaidia kufanya hilo jambo. Njia ya pili ni kuwa na utaratibu wa kuwa na bima, kwa sababu bima unaweza kupata pesa leo, lakini hizi pesa usizitumie kwa sababu yale mahitaji hayapo siku hiyo. Yale mahitaji yakaja in the future, na chances kwamba unaweza kuwa ile pesa hauna. So what do you do? You can save by buying an insurance product ambayo ile insurance product sasa itatumika kukucover wewe kipindi ambapo unahitaji pesa, pesa hauna, lakini ile pesa ulishaweka kwenye insurance. Kwa mfano mzuri ambao unaeleweka ni bima ya afya, kwa maana ya health insurance. Wewe leo hii hauumwi, lakini pesa unayo. You see, inaweza katokea one year ukapata maradhi na ile pesa ambayo wewe unayo then after one year haiwezi ikakidhi mahitaji ya matibabu ya maradhi ambayo wewe unayo. So what do you do? You buy a health insurance package ambayo after a year say ukapata maradhi na ukaambiwa kwamba sasa unatakiwa ufanyiwe labda operation au labda unatakiwa ufanyiwe jambo hili na hili, total expenses labda zinakuja kwenye 3 4 5 million na wewe kwenye account you only have 1 million, then ile insurance itakusaidia wewe kucover zile expenses. Kwa hiyo ulisave ile pesa lakini katika mfumo wa bima. So that's what it means. Unfortunately kwa watu ambao hawafuati kwa audience yangu ya watu ambao ni Waislamu wananisikiliza, pia kuna utaratibu ambao kwenye bima pia kuna bima ya Kiislamu inaitwa Takaful. Unfortunately bado Tanzania haijaanza, lakini iko kwenye pipeline. Kwa hiyo once ikianza hiyo itaweza kucover pia watu ambao hawaingii kwenye hizi conventional insurance schemes. You see, njia nyingine ambayo I hope tunaendelea vizuri, tuko sawa, na mnanielewa vizuri ninachokiongea. Unfortunately hapa hakuna commercial break, so tunatiririka as you can see. The other thing that you need to do kwenye masuala ya saving, njia nyingine ambayo inaweza kukusaidia wewe kwenye kusave ni kununua share, kwa maana ya kununua hisa, sorry, kununua hisa ndo neno ambalo nafikiri linaeleweka, buying stocks. Sasa buying stocks kama nilivyosema, kama vile ilivyo kwenye fixed term deposit, unaweza ukanunua hisa kwa maana ya investment. Ili kuna watu ambao wananunua hisa, wale ni speculators, short term gainers tunawaita. Ananunua leo hisa kwenye IPO shilingi 850, anasubiri hisa zikipiga 200,000 tu anauza hisa zake na ana exit the market. You see, labda yule anakuwa na malengo yake ya muda mfupi. Na kuna watu ambao wananunua hisa kwa ajili ya kupata kipato endelevu cha muda mrefu. Kwa hiyo tunasema ananunua hisa ili apate dividend, lile gawio la mwisho wa mwaka. Na it is risk as well, kwa sababu huwezi kujua kama kampuni itatengeneza faida na itaweza kugawa gawio kwa wanahisa wake mwisho wa mwaka. Lakini pia unaweza ukaitumia hii njia kwa maana ya savings. Leo hii labda imetokea kwamba hisa zinanunuliwa, tuliona hapa labda zilitokea hisa za Vodacom. Labda ilitokea wewe una milioni 2, milioni 3 excess in your account na probably hauzihitaji at that particular time, you could buy your shares na zile shares zako zinakuwa traded katika soko la hisa la Dar es Salaam. Then ikatokea kwamba down the road, maybe mwaka kesho au mwaka huu kwenye mwezi wa 9, ukatokea ukapata dharura kubwa, Ambayo kipato chake huwezi kukidhi, what do you do? You go and get your hisa, unaziuza, you get your money back na kwenda kutumia katika kile kitu ambacho unataka wewe you spend your money on. Lakini lazima niseme kwamba this is a risky way to save your money kwa sababu we all know kwamba stocks tend to fluctuate. Kwa hiyo inawezekana siku unahitaji hisa zako na price ikawa iko chini zaidi ya price ambayo wewe ulinunua, so you might lose your money. Kwa hiyo nataka niweke hilo angalizo, but it could be another way. Unfortunately kwa Tanzania inakuwa ni ngumu, lakini kuna nchi ambazo hizi hisa zinakuwa ziko rated. Kwa hiyo kuna zile hisa ambazo zinaitwa blue chip stocks ambazo zinategemewa kwamba zitakuwa stable kwa kipindi cha muda fulani bila kufluctuate kutokana na industry ambazo zilizopo na makampuni ambayo yameuza hisa zile. Kwa hiyo kama wewe una access ya kuweza kununua hisa nje ya Tanzania, which is the law allows, then unaweza kuangalia katika eneo hilo. Ishu nyingine ni kuweka fedha zako katika utaratibu wa tunasema mutual fund trust, kama vile tunavyojua UTT. Unaweza kununua vipande vyako vya 3 million. Wale wanachokifanya wao, they invest your money. Na the good thing kuhusu hizi mutual trust kama UTT, wao they tend to invest katika maeneo ambayo ni less riskier. Kwa hiyo watanunua vitu kama hati fungani za serikali, treasury bills, watanunua treasury bonds, watanunua stocks pia na maeneo mengine ambayo wao they consider kwamba portfolio yao inakuwa relatively safer kwa ukilinganisha na aina zingine za uwekezaji. Kwa hiyo you can buy, na siku ambapo unahitaji fedha zako kwa ajili ya mahitaji ambayo unayo huko mbele, you can sell vipande vyako na kutumia kile kipato kugharamia vitu vingine, labda kulipa ada ya shule ya mwanao au kujilipia wewe mwenyewe, maybe you want to go back to school, labda unataka kufanya ujenzi na masuala mengine. Jambo lingine ambalo unatakiwa uliangalie kwenye kumanage na kuweza kufanya saving ni kumanage your utilities. Ili jambo ambalo watu wengi wanaliona ni jambo dogo sana. Utilities kwa maana ya umeme nyumbani, matumizi ya maji, matumizi ya sijui feni, jiko, cooking gas and all that. Kwamba hivi vitu vinatakiwa viwe managed kwa sababu unaweza kuwa una save kidogo kidogo, lakini over time ukagundua kwamba maybe ulikuwa unatumia cooking gas mtungi wa kilo 15 kwa mwezi, lakini matumizi yalikuwa mabaya. Mtu kidogo kidogo anataka anaenda kuchemsha kwenye cooking gas, anataka sijui maji sijui ya kufanya nini, anaweka kwenye cooking gas. Unataka sijui nini, anaweka kwenye cooking gas. Unakuta ule mtungi mmoja unaisha ndani ya mwezi mmoja, lakini ukiweza kucontrol, yeah, excuse me, na ukagundua kwamba okay, kuna matumizi mengine sio lazima uende kwenye cooking gas. Unaweza kukuta labda mtungi ule wa kilo 15 ukautumia kwa muda wa miezi 2. Kwa hiyo kama ulikuwa unanunua wewe mitungi 12 kwa mwaka na ukaweza kusave na kumanage na ukaweza kutumia mitungi 6 kwa mwaka, maanake unakuwa umesave kile kiasi cha mitungi 6. Na kama mtungi mmoja ni shilingi 40,000, then tunaongelea karibia 240,000 itakuwa saved kwenye expenses zako za nyumbani on mtungi peke yake. You can see. Kwa hiyo kwenye umeme pia sometimes labda luku inaenda sana, labda kuna vitu ambavyo vinatumia sana umeme nyumbani kwako, maybe you need to change your appliances na kununua appliances ambazo ziko more efficient. We all know kwamba zamani the normal light bulbs zilikuwa ziko very energy consuming, zikaja energy savers as a way ku tao you get unapata mwanga, but at the same time inakusaidia kwenye savings katika masuala ya hilo eneo. Maji, watu wengine nyumbani anaondoka, umeacha everything is on, TV, radio, nini and everything. Kwa kama uhitaji unaweza ukawa una switch off kwa ajili ya kuweza kukusaidia hivyo. Jambo lingine ambalo watu wengine pia wanaliona ni jambo dogo ni kupunguza kula nje, eating out. I'm telling you kwamba sisemi kwamba don't eat out. Sometimes you need to go out with your family, with your wife, your husband, your kids and your father, your mother, your parents and whoever ambayo wewe unaweza kumtoa out for dinner, lunch and even breakfast. Ni kitu kizuri, kinajenga upendo na kinaendeleza mahusiano mazuri ya watu, lakini pia unatakiwa usiwe excessive kwenye eating out, you see, kwa sababu eating out is expensive. Imagine leo hii umeenda sehemu unaenda kula wali kuku in a say fine dining restaurant, right, chicken with rice probably will cost you shilingi 15,000. Umeelewa? Na kama pale mmeenda watu watatu, maana yake that will cost you karibia shilingi 45,000. It's a small amount if you look at that, right? Lakini kumbuka kwamba hii ni kitu ambacho you need to spend. Sio kila baada ya siku 2 you go out, kila baada ya siku 2 you go out, kila baada ya siku 2 you go out. You can go out once a week or twice a month na vitu kama vile. Kwa nini? Managing expenses is very important. Siku ambayo wewe una matatizo, you won't remember the nice chicken that you had in that restaurant. You won't remember that.
When you're in a tough situation. Umeelewa? But you always remember the money that you have in the bank account that you saved. That what will save you. Umeelewa? Kwa hiyo what happens ni kwamba kuku mmoja ukimnunua ni shilingi 8,000, maximum 10,000. Umeelewa? Na mchele kilo moja maybe shilingi hata kilo 2 maybe fanya shilingi 4,000. You see? Kwa hiyo with 15,000 unaweza kupika wali kuku ambao wanaweza kala watu watatu wanne nyumbani. Lakini ukienda kula that out that one plate ambayo ingelisha watu wanne nyumbani italiwa na mtu mmoja tu ukitoka when you go out. You must do these numbers, because if you want to be rich, you have to think like a rich one, you have to behave like a rich one, you have to do things like rich people do, and that's what they do. They save, kwa sababu if they save, mwisho wa mwaka they have excess ambao wanabaki nayo. That's when they invest, because you can invest if you don't save. Kwa hiyo lazima tufanye njia zote as much as we can kuweza kusave and we invest. Ukisha invest, you make more money, then you can have excess income ambayo sasa you can go wherever you want to go. You see, kwa that's the reality. Lakini nachosema ni kwamba you can go out, but limit how much you go out, how much you spend on other things ambazo ni luxuries and everything, you see. Kwa hiyo nimeona kwamba leo hii at least niongelee masuala haya ya savings. Lakini angalia sana unapofanya saving, usisave kwenye vitu ambavyo hutaweza kupata pesa yako the time when you need them. Kwa hiyo hizi nilizosema mimi ni how to save, lakini kuna njia ambazo tunaziita how not to save. Kwa hiyo mojawapo ni kuinvest kwenye vitu ambavyo tunaita illiquid assets. Ni assets ambazo huwezi kuziconvert quickly na kupata ile pesa. Mfano labda kiwanja na vitu kama vingine. Kiwanja you can buy kwa ajili ya future use na kwa ajili ya mahitaji ambayo they are not short term. You see, kama wewe umenunua kiwanja leo alafu labda pesa unahitaji after 3-4 months, unaweza usipate ile pesa ukastruggle na kile kiwanja kukiuza, maybe it might take you another 3-4 months. Kwa hiyo those are not the best ways for you kuweza kufanya saving. Pia ni kama nilivyosema pale, naweka angalizo stocks, inabidi you need to be careful how you can put your money into stocks. Kitu kingine pia, don't put all your savings in one basket kama ilivyo kwenye investment. Usichukue hela zako zote ukasema mimi naenda kusave, naweka hela zangu kwenye unit trust au naweka kwenye fixed term deposit. Hapana, you need to diversify your saving schemes. Uweke huku kidogo, uweke kwenye pension fund, uweke kwenye masuala mengine and all that, you see. Njia nyingine of course, sorry nilisahau, ni kusave kwa kutumia mifuko ya pension. Kama hauko kwenye formal employment, sasa hivi mifuko ya pension ina utaratibu mwingi, kuna supplementary schemes, you can join, you can pay your 10 20,000 every month. After 3-4 years you can have your savings ambazo zitakusaidia wewe in case of, kama nilivyosema pale, umepata maradhi, umepata ulemavu, na you can go blind tomorrow, who knows, ama yote anajua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukashindwa kufanya kazi zako zote, lakini ile pesa ikakusaidia wewe at least kukucover wewe na watu ambao they depend on you, you see. Kwa nikirudi kule kwenye masuala ya njia ambazo hutakiwi kuzitumia kwenye kusave, usisave kwa kutumia piggy bank, kibubu. You know, people love to do that. Don't save. This is not the best way to save your money. Kibubu au piggy bank ni njia ambayo inatumika kwa ajili ya kubuild the culture of savings to your children. Kwa hiyo mwanao unampatia ile piggy bank au anaweka pesa, afu zikiwa nyingi, he will be so happy kuona kwamba I was able to save maybe 100,000 shillings. Anaweza akaitumia akanunua baiskeli, maybe akanunua some other things ambayo yeye anazihitaji, na akaona kwamba he saved the money. Ile ina build the culture of saving into him. Kwa as he grows up or as she grows up, anakuwa anaelewa masuala ya saving na jinsi gani saving inaweza kumsaidia kupata what they want. Kama ambavyo save ameweza kununua gari, maybe toy car and all that, you see. Kwa hiyo this is the ways ambazo zinatumika kwa ajili ya kubuild that culture of saving. But don't you as an adult, don't put your money in piggy bank. The reason is simply kwamba pesa ina kitu tunaita time value. You know, there's a time value of money. Kwa hiyo if you put your money in a piggy bank over a period of 1 year, actually you're losing your money, kwa sababu ile pesa inakuwa eroded. Kuna vitu vingi, kuna inflation, kuna masuala mengine ambayo yanatokea. So money tends to lose value over time. Lakini ukiinvest, that return ambayo unaipata in that investment, you see, kama umeweka kwenye fixed deposit au umeweka kwenye unit trust schemes and all that, maana kile return unachokipata at least kina replace the lost value of money over the time ambao umeinvest. Unlike wala unaweka nyumbani over a year, maana ile value ambayo imepotea imeshindwa kuwa replaced, kwa sababu shilingi moja ulionayo leo sio sawa na shilingi moja after 1 year. So that's the essence ya time value of money, na kwa nini usiweke hela zako nyumbani kwenye kibubu. I hope The talk of today has been helpful. So I wish you all the best. The next episode tutaongelea investment, how to invest your money katika individual level. Vitu gani, where can you invest your money? Watu wanaongelea about stocks and shares, watu wanaongelea hivi vitu ambavyo vimeongelea juu juu. I'll go more deeper na kuelezea what do you need to look at before you invest, vitu gani ambavyo unatakiwa uvizingatie, how can you set up your investment criteria, jinsi gani ya kutengeneza your investment portfolio na vitu kama vile. We talk about that Mwenyezi Mungu akitujalia uzima kwenye the next episode. Leo naomba niishie hapa. I wish you all the best. Have a brilliant week. Go get there, go get them, chase your dream, and I wish you all the best. Ciao.